Sana TV.
Shekhe, mnatukumbusha mara zote kwamba tunapomkosea Mwenyezi Mungu wajibu wetu ni kurejea kwake, kwa sababu Mungu amefungua milango kwa waja wake wote ambao wanakosea na kurejea kwake kuwa tena watu wapya, watu wazuri. Hilo shekhe, mnafanya kazi kubwa ya kuweza kutukumbusha, na na imani wadau wetu katika hilo wanalifahamu vizuri. Tunahitaji leo shekhe kuweza kupata mafunzo kupitia toba zetu ambazo tunazifanya. Wakati tunapotubia tafsiri tunakinzana na nguvu ya sheitani. Je, baada ya kutubia sauti ya sheitani juu yetu katika toba zetu, tunapata mafunzo ya kuweza kujifunza nayo ili kuzilinda zile toba zetu na jamii pia iwe ni mfano kupitia kwa yale ambayo tumeyafanya. Shekhe, hili nilikuwa naomba kwa nafasi uliokuwa nayo, kiongozi mkubwa wa dini, hebu tusaidie na tupate mifano haya ambayo itaweza kutuokoa katika hili jambo. Karibu Shekhe.
Asante sana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, niseme jambo lilozungumza ni kubwa, na mimi nikitaka nilipe jina naweza kuliita kwamba safari ya kurudi kwetu peponi, vikwazo na utatuzi wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yaani tuko sisi wote tulioko hapa tuko katika safari. Ukweli wenyewe ni kwamba kwetu ni peponi, huko ndiko tulikoumbwa na Mungu. Mungu alituumba tukawa sehemu ya kwanza sikuishi ni peponi. Peponi ndio nyumba yetu ya kwanza tulioishi, alipoishi baba yetu. Na mtu yote ukimuuliza wewe kwenu ni wapi, atakwambia kwetu sisi, akikwambia Tanga kwa sababu mkale wake aliishi Tanga.
Ndio.
Akikwambia Mwanza atakwambia kwa sababu mkale wake aliishi Mwanza.
Naam.
Sasa wakale wote hao ukiwatafuta wa mwanzo wao ni Mtume Adam, ambapo mahali pake alipoishi kwa kwanza wapi, utakuta kwamba ni peponi. Kwa sisi tuko katika safari ya kurudi kwetu peponi, lakini kuna vikwazo na matatizo ambayo tunapata, lakini lazima vile vikwazo viwe na utatuzi. Sasa mwanadamu jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, akaumbwa mwingi sana wa kukosea, kama Mtume mwenyewe alivyosema, kullu ibnu adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kwamba huyu mwanadamu ni mwingi mno wa kukosea, na mbora wale wenye kukosea ni wale wenye kutubu, ambao wewe umezungumza hizo toba.
Ndio.
Kwa hiyo tupate picha vizuri kwamba sisi wote tuko safarini ya kwenda kwetu peponi, na asahau mtu kwamba yuko katika juhudi ya kujenga kibanda chake aweze kukaa, la, bali tuko katika safari ya kwenda peponi. Na huku tuendako peponi kuna vikwazo vingi ambavyo vinajitokeza ambavyo tunatakiwa tuweze kuvivuka na kukaa sawa. Mmoja wapo ni kama alivyosema mshairi mmoja, akasema, anazungumzia juu ya hiyo nafsi yake jinsi ilivyo na matatizo ambayo anayapata. Anasema, nina maadui ambao wamenyoshea mkuki, sijui nitapona vipi. Ibilisi wa nafsia, na nafsi yangu, wa dunia wal hawa, na dunia na tamaa za nafsi. Min aina arju minhunna fiqaka, mimi sijui nitaweza vipi kujinasua katika mtego wao. Rabbi wafiqni lima tardha, Mungu naomba niwafikishe katika yale unayoyapenda. Wala tajali min ladunka waliyan siwaka, wala usije ukanijalia kinyume na wewe kuwa ni mlinzi wa kumtegemea katika kuvishinda visa hivi. Kwa hiyo bwanadamu ndivyo hivyo. Yani shaitani yastaghillu dhafa al-insan, mara zote shaitan hutumia udhaifu wa mwanadamu. Fa inna al-insana lahu niqatu dhafin kathira, hakika huyu mwanadamu ana nukta za udhaifu, si wingi wake, nyingi sana.
Ndio.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu yasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, huyu mwanadamu kaumbwa ni mtu dhaifa. Wa hiya fil haqiqat, huo udhaifu wake ni amradhun taqau fi qalbihi, ni magonjwa ambayo katika nafsi yake huyu mwanadamu, na ndio maana apiga mieleka mingi sana. Fatasba madkhala min madakhili shaitan, basi zile udhaifu na maradhi aliyokuwa nayo Huyo mwanadamu yanageuka kuwa ni upenyo wa shetani kwenda kumpenya na kumharibu. Wa min hadhihi al-amradh, miongoni mwa hizi haya maradhi nkambela alghadhabu washahawa, ghadhabu, matamanio, alkibri, kiburi, alujubu, kujiona.
Ndio.
Vyote hivi ni vitu ambavyo shetani anaweza kupita hapo akamtia motoni mtu yoyote miongoni mwetu. Alghurur, kudanganyika na nafsi yako, kuona kwamba ni kughurika na nafsi. Alhasad, hasadi inaweza kuwa yote umejipenya umejiponya, lakini hasad wa husudu wenzako. Alajala, kufanya mambo kwa pupa. Waljahlu, ujinga. Na miongoni mwa ujinga ambao tunajua ni ujinga huu ambao wa kutokuisoma dini, ujinga wa kutokuisoma ilmu ambayo ya kushindana na sheitani. Sheitani mwenye ujuzi sana. Hebu mfikirieni sheitani hivi kapoteza watu wangapi duniani? Yaani tangu viumbe waumbwe wote acheza nao hao, hawajua kweli kweli. Wewe uliozaliwa Kariakoo ama uliozaliwa wapi juzi, si rahisi wewe ukawa na ujuzi kama yeye. Sasa akawa mwanadamu hata kufuta ule ujinga wa kusomea mbinu za kupambana na sheitani. Na leo kama nitauliza nani katika sisi ambaye amewahi kuhudhuria mafunzo ya kupambana na sheitani, sijui kama kuna mtu atanyoosha kidole huko aliko, hata kama simuoni. Hebu nyoosha kidole kwamba mimi nilichukua mafunzo hayo. Yaani kozi yako afu tuambie ulichukua miaka mingapi. Sidhani kama kuna kozi ambayo inatakiwa uichukulie muda mrefu kama hiyo kuliko kozi zote. Alghafla, kughafilika, yote hapo shetani anaweza kupita hapo akakufunga goli. Adhulm, kumdhulumu mtu, hapo hapo shetani anaweza kupita akakufunga goli akakutupa motoni. Atughyan, atughyan ile kudhulumu watu na wewe na kujikweza. Yote hayo ni katika mambo waswasa, yote ni katika mambo hayo. Lakini hubbul mali na kuipenda mali, yote ni katika mambo ambayo yanaweza kumpoteza mwanadamu. Sasa katika safari yetu ya kurudi peponi tunajikuta ni watu ambao tunatenda madhambi, tunaanguka. Na Mungu wetu alivyokuwa mwema akawa ameweka kwamba mtu akianguka kwa mapenzi yake kwa mwanadamu, Mungu akasema mtu yote akianguka akajinyanyua akajipangusa, mimi nampokea, aendelee na safari ya kwenda zake peponi. Lakini unaweza ukapiga mweleka ukavunja mguu, basi unatakiwa usote hivyo hivyo. Sasa ninachokiona mimi katika vikwazo ambavyo tulivyokuwa navyo ni kwamba ima hatujui hiyo ndo kazi yetu katika dunia ya kutaka kurudi peponi, hatujajua.
Ndio.
Tunafikiria vitu vilivyomo hapa hapa duniani. Basi kwa sababu hiyo tunashindwa kujipanga vizuri, tunarudi vipi peponi. Lakini ima inaweza ikawa ni, na ndio hilo hilo la mwanzo, lakini kwa mtindo mwingine, hatutaki kusoma na kujiandaa kupata silaha za kuweza kutufanya hata tudondoke vipi, lakini tuendelee na safari yetu ya kwenda peponi. Nikilisema hili naijiwa na hiki kisa ambacho kimejitokea katika zama zetu sasa hivi
Ndio.
cha ndugu wetu mmoja ambaye alikuwa ni mwimbaji, lakini akatubu. Lakini naomba wasikilizaji na watazamaji, angalieni, sitaki kuwahamisha akili zenu mkaja kwa huu kama mfano tu, mafunzo ambayo tunapata katika toba yake yeye, ili sisi turekebishe toba zetu na tuweze kutengeneza safari yetu vizuri ya kwenda peponi.
Ndio.
Hilo ndilo ambalo nalolitaka.
Kidogo Sheikh, rudia hapo umesema?
Ninachokusudia, ninatoa mfano wa mtu, lakini ninapomtoa huyo mfano sikusudii kwamba akili zetu zihame tuanze kumpekua yule na nini na nini, halafu tuanze kwenye kipindi hiki mwisho tu tuanze kumteta, iwe ni kikao cha kumteta yeye kwamba kila mmoja akakosea.
Ndio.
Hapana, vitu nilivyovitaja hapa ambavyo vya kumpoteza mtu vyote tu, kibri nimeitaja, hasadi nimeitaja, na kila mmoja na la kwake ambalo lampiga mweleka.
Ndio.
Unao bwana kwamba tughyan, kudhulum, vitu vyote vitu tumevitaja, utakuta kwamba sisi wote tunavyo na wote tuko katika safari hiyo. Na ndiyo maana hata kipindi chetu katika maneno yetu tuliyosema Kwenye kipindi hiki cha toba za waja wema ambacho mwezi wa Ramadhani cha toba za waja wema, tukatoa yale maneno kwamba je, wewe ni katika wale ambao katika mwezi wa Ramadhani unatubu kweli kweli sana mpaka unaona nimepona, alafu baada ya Ramadhani tu unajikuta kwamba umerudia katika yale madhambi? Je, katika wale ambao ukitaka ufanye mema unajikuta huwezi? Ile si kwa Mzee Yusuf peke yake, bali ni kwetu sote.
Ndio.
Na lengo la haya nzungumzayo ni kutaka sisi wenyewe tuweze kujiokoa katika hilo. Tusiangalie, tuangalie ni dosari aliyoumbiwa mwanadamu. Na kwa sura nyingine, labda nikitaka niweke kichwa cha habari cha kumalizia, basi tujifunze sisi wanadamu wote namna gani tutakapoivuka hii dosari. Tunaivukaje? Na tunaendaje na matukio haya tukimwona mwenzetu kama hivyo ukadondoka katika sura kama hiyo.
Ndio.
Mimi nilivyoona toba yake ilivyokuwa, alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia, na ndivyo toba yako na wewe na ya kwangu jinsi ilivyo.
Ndio.
Ni sisi ni watu ambao twamjua Mungu katika nafsi zetu, twamjua Mungu kwamba anatakiwa aabudiwe, na ndio maana hakuna atendaye dhambi akiwa haelewi kwamba hii ni dhambi. Wengi wanakuwa wanaielewa kwamba ni dhambi, lakini wanazidiwa nguvu. Kwa hiyo kuna zile nguvu mbili, wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Na hapa kwa nafsi na yule aliyeumba vile alivyoiumba kwamba akaipa mihemko ya kutaka kufanya mema na mihemko ya kutaka kutenda mabaya. Sasa anakuwa anazidiwa na maasi, anakuta anayatenda anayatenda. Sisi wote ndivyo tulivyo. Alafu tunafikia mahali hapana, nafsi yako nayo inavuta vuta, navuta, mwisho masababu imetubu, mimi naacha bwana, nasukudia unaacha. Lakini baada ya kuacha, kosa liko katika kwamba baada ya pale hujifunzi namna gani ya kuilea toba yako.
Kwa hiyo kuna kutubia shekhe na kuilea ile toba.
Na kuna kutubia na kuilea ile toba na kuilea imani yako, kwa sababu hii dunia madhambi jinsi yalivyo, kama ambavyo sisi tulivyoyasema, ni kwamba tumesema kwamba usipoitafuta pepo kwa juhudi, basi umeuchagua moto kwa makusudi.
Ndio. Ndio.
Yaani tukatoa mfano kama sasa na mtu mwenye kupanda juu ya mnazi, anapanda juu ya mnazi, kishafika katikati, anatakiwa akazane hata iweje, aendelee kupanda. Akisema ngoja mpumzike, kachagua kudondoka chini na kujibwatua kwa makusudi. Yaani kama mwenye ngoja niachie. Sasa utakuta kwamba kunatakiwa kuna mafunzo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyatoa. Sasa kisa hiki ambacho kimemtokea ndugu yetu, mimi kama vile labda watu ambavyo mnavyoita kwamba kitokea jambo mwite mtaalamu mchambuzi wa kisiasa achambue, sijui mchambuzi wa Mashariki ya Kati, mchambuzi wa wapi. Sasa mimi kilichambua hili kama mtu wa dawa naliona wazi, na naona kabisa kama vile wanaochambua mpira pale wanaoangalia, sema hapa si ukafanya hivi, angefanya hivi ingekuwa hivi, angefanya hivi ingekuwa hivi. Ni vitu ambavyo lau kama unavisoma na unakusudia na Mungu akatia taufiki yake, lazima niseme hivi. Na hapa ninamuomba Mungu anipe taufiki ya kuyafanyia kazi yale ninayoyajua mimi mwenyewe kwanza kabla mtu mwingine, na wote mnaosikiliza.
Ndio.
Hasa ninachokusudia ni kwamba nyote kuanzia sasa muamue, hamna la kufanya kuanzia leo ambao mnalipa umuhimu zaidi zaidi ya kumsoma shetani utamkimbiaje. Na kwa bahati nzuri katika kipindi hiki tulichokuwa nacho, nimeamua kuanzisha kama kijikozi kifupi hivi cha kuwafundisha watu namna gani watakavyompiga chenga za mwili Ibilisi ili asiweze kuwachota kuwatia katika maasi.
Ndio.
Tunatoa mbinu, tuna mafunzo, tunatoa mbinu 20 na za kuweza kumkwepa Ibilisi asikudumbukize katika maasi. Tutazitoa hayo masomo na tunatoa na handout ambazo tunazitoa hapa Al-Haramaini, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, kuja kutoa mafunzo hayo kila wiki. Tushatoa mbinu 4, bado mbinu takriban 16 au 17. Mimi naamini kabisa sisi ambao tunajikwaa kama hivi, lau kama tutashika zile mbinu, mtu aende akazisome, alafu kwa akiwa anamuomba Mungu kwa Mwenyezi Mungu, naomba nijalie mimi nisifeli. Kwa sababu kweli mbinu moja tu ukiishika ukiona unaweza kusema kwamba hii mimi nadhani hii inatosha, sina haja nyingine. Naombeni wote mnaoshuhudia hili mjiunge na mafunzo haya, mje hapa Al-Haramaini ambako bahati nzuri siku hizi tunatoa kitini kabisa cha kuandika karatasi 10, kurasa 8, 9, 7 za mada nzima. Mtu akirudi nyumbani ajisomea mwenyewe. Ukijisomea hivyo, naamini utakaa vizuri. Katika miongoni mwa vitu ambavyo mwenzetu bahati mbaya aliteleza,
Ndio.
kwa wale ambao wanajua mada tulizotoa, wanajua kabisa kateleza kwenye pointi fulani, angeishika pointi fulani katika yale mafunzo wala asingeweza kuteleza. Nayo ilikuwa ni pointi ya kuto kukaribisha mawazo. Kwanza nyingi ni nyingi kakosea, kwanza ile pekee ya kutubu, alafu asiende kutafuta kusoma ni kosa. Na si wote ambao tunataka kutubu turudi kwa Mungu, lakini hatutaki kukaa chini kusoma namna gani toba inatakiwa ilelewe, ni kosa. Kosa jingine alilofanya ni kuto, na si wote tuwafanya makosa, kuto kusoma toba za wenzetu walivyotubu wakafanikiwa wa nyuma.
Okay.
Faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun, au faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, kwamba hebu hadithie visa vya wale watangulia nyuma ili waweze kufikiri namna gani watakavyojikomboa wao wakafika mwisho. Hakulifanya hilo, lakini kwa mazungumzo ambayo nilikuwa nimeyafanya mimi na yeye, baada ya kujua kwamba kasema atakurudi mjini, nikajaribu kutafuta, lakini hata si wote tunataka turudi mjini na tunaishi mjini. Kwa hiyo nikisema hivi, naomba mimi kusudia ili katika kipindi hiki mambo mawili, yani niliwakusudia zaidi ni nyinyi kuliko yeye, lakini na yeye pia namkusudia. Bahati nzuri, kabla ya kutubu, kipindi kama hiki niliwahi kuzungumza, yeye akapelekewa habari kwamba Sheikh Chizenga kazungumza hivi. Mpaka siku alipotubu nikamwambia naomba uje, unanijua mimi? Akaambia wewe si ndio yule unaambia kuna mzee ambaye hana mvi, ndio wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilizungumza mimi kwenye kipindi changu hapa, nikasema haya, hatari nyingine ni yule bwana mkubwa ambaye naitwa mzee, lakini ukimwangalia bado mtoto, anasumbua watu na nini na nini. Akanitajia, nikajua la, kumbe maneno yangu huyasikia. Sasa namkusudia yeye, na yeye nitamkusudia, nitampa vitu viwili katika mada hii ambayo naitoa leo.
Ndio.
Cha kwanza nitamweleza hatari, lakini nikimwelezea ndio nakwambia wewe yake ani wasma ya ajara. Wewe ndiye ninakukusudia, lakini jirani naye sikia, ambaye ni mimi na wewe. Methali ya Kiarabu hiyo. Bagambira barinsi bariguru kuurira wahaya wasema. Naambia walioko chini lakini wako juu nao wasikie, wahaya wana methali yao hiyo. Kwa hiyo nikimsema yeye ndio nakusema jamani, hili ni tatizo letu wote. Hamuoni Ramadhani mmekaa vizuri wacha Mungu, alafu Ramadhani ikiondoka kama hamkuwa nyie. Nilipozungumza naye, bana, haya ni kweli? Akanambia bana ni kweli. Nikamwambia naomba nikuone. Alhamdulillah, akaja tena siku hiyo. Yani hapa naomba jamani fungue. Yule alikuwa anashindana nafsi yake hivyo. Siku nilipomwita alikuwa kafunga. Sasa nakuja nimefunga. Nikamwambia naomba nizungumze na mkeo akuruhusu uje kwangu leo. Akaamua, mkeo akasikia, nikamwomba naomba futuru kwangu, kweli akaja kwangu. Tukawa tunazungumza. Na hapa ndio nataka nijue kwamba na wewe unatakiwa uyasome haya. Usipotanguliza masomo ya kweli kweli utajikuta dumbukia katika moto wa jahannama. Alipokuja kwangu nikamwambia imekuwaje haya? Akaambia bana Sheikh, nikwambie mimi wallahi, kwanza nashukuru ulivyonipokea vizuri. Mimi nikujua kwamba leo nikutana na Sheikh leo utanipokea kweli kweli, lakini ulivyonipokea mmepata moyo. Nikamwambia haya yalianzaje, nataka nijue. Anasema bana, ilikuwa ni mawazo tu mimi kutokana na haya madeni ambayo yanisumbua yananipa tabu, nikiweka nipitie tu mawazo, katika kichwa, hivi lau kama napiga show zangu tatu tu, haya madeni sinalipa mara moja. Hawa watu wengine nawaambia wananzungusha, nadhalilika bure. Lau kama narudi mara moja tu, hela zote mimi nazipata. Nikamwambia hayo mawazo si mazuri, umekaribisha sheitani katika moyo wako. Sasa katika mbinu hizo ambazo tunazifundisha, moja wapo ni mbinu ya usikubali mawazo ya kisheitani kupiga hodi moyoni mwako. Yakipiga hodi yafukuze, hata kwa gharama gani yaweze kutoka katika moyo wako, kwa sababu yakishaingia katika moyo wako yanaanza akiwa ni mawazo, baadaye yanabakia yanabadilika, yanakuwa ni matakwa. Kwa hiyo unaanza sasa kutaka lile ulilofikiri ambayo kabla ya jana wala halikuwa kichwani mwako, lakini sasa limeingia, unaanza kugeuka kwa ni kitu sasa unakitaka, mara kinakuwa ni maazimio, mara ni deni. Sasa mbona hujafanya, mbona hujafanya, mbona hujafanya, mwishowe unajikuta umefanya. Na hilo ndilo, sio yeye tu, hata sisi katika dhambi zetu tulizokuwa nazo ambazo tumewahi kuzirudia, tumepita humo humo. Alipokuja nikamwambia, nikamweleza, nikamwambia bana, sikiliza, mimi ninachokuomba, hayo majijumba ambayo kwa bahati mbaya unadaiwa, mwache Mungu ayachukue. Mwache Mungu ayachukue, kwa sababu una mengine. Rabibni li baitan indaka fil janna wanajini min firauna amali wanajini min alqaumi dhalimin. Katika Qur'an kuna anasema, Mungu nijengee nyumba huko kwako peponi, niokoe na Firaun na matendo yake, niokoe na mambo. Ndio mfano anasema wa daraba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata Firaun. Mungu kapiga mfano kwa wale walioamini mke wa Firaun pale aliposema rabibni li baitan indaka fil janna, Mungu nijengee nyumba huko kwako peponi na niokoe na Firaun na matendo yake. Hii ndio jako peke yake wako pita. Nikampa visa vitatu, lakini kabla sijaendelea mbele naomba niwaulize, hata hivi sie pia ambao twazungumza twajadili kisa hiki, niulize, nyumba si tushakufikiria nyumba, tunafikiria sana nyumba zetu za hapa duniani kuzijenga, au tutafikiria sana nyumba ya peponi? Utakuta karibia ugonjwa huo wote tunao. Utafikiria majumba yetu, ukilala ukiamka unafikiria, ukienda kufanya kazi unafanya kazi upate hela umalize kijumba chako. Yani sisi wote tuko katika kila hivi. Kweli tumefikia katika kiwango cha kutamani nyumba ya pepo potelea mbali, nyumba ya dunia tusiwe nayo? Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo yanatakiwa yapatikane. Tukaagana, akaniahidi kwamba anarejea kwa Mungu. Nikampa kisa cha mwenzake ambaye alikuwa mfalme. Mfalme mmoja akiitwa Dhulqilai. Dhulqilai yeye akijiita pia mfalme kama yeye alivyokuwa akijiita. Anaambiwa kwamba Dhulqilai siku moja alikaa katika jengo lake, watu kwanza walikuwa wanamwabudu kama Mungu, na kwamba alikuwa yuko katika lile jengo, akawa watu wamejaa nje wamsubiri, akawachelewesha kama miezi 6 hatoki, watu wamsubiri Mungu atokeze. Baadaye alipotokeza watu wote wakasujudu, Dhulqilai huyo. Lakini baadaye Mungu akaja kumpa imani, akaamini. Alipoamini akaenda kwa Umar ibn al-Khattabi, inavyosemekana, nimeangalia kuna raha, kuna ikhtilafu, wengine wanasema alisilimu zama za Mtume na wengine wanasema kwamba alisilimu zama za Umar. Akaenda Dhulqilai kwa Umar ibn al-Khattabi akiwa na watumwa labda kama 8,000 hivi, wote wamiliki yeye. Alipofika pale akasilimu, halafu akaacha nusu nzima watumwa wake wote, akawaacha huru nusu. Alipowatoa nusu, Umar akamwambia, naomba waliobakia niuzie mimi. Akamwambia Dhulqilai, akafikiria katika imani kubwa aliyokuwa nayo, akasema niache mfikirie mpaka kesho. Dhulqilai akaenda akakaa kutafakari jinsi gani atamfanya kuhusu wale watumwa waliobakia, anamuuzia Umar anafanyaje. Asubuhi kulipokuja akamwambia, wote nimewatoa kwa ajili ya Mungu, sina mtumwa hata mmoja, sina cha kukuuzia. Akakubali aipoteze dunia yote ili ampate Mungu wake.
Mimi naamini ndugu yangu angepata mafunzo haya. Nilimpa kisa hiki lakini nimempa tayari kirusi kishaingia. Kwa hiyo kama vigumu, na maulama wanasema ukiyaruhusu yale mawazo akakaa yanakuwa magumu sana kweli kuyatoa. Yaani hayo ndio hayo hayo ambayo mtu anasema mume wangu anchezea wewe. Hivi mimi unajua mimi naweza nikatoka nje anjui huyo. Ukishasema lile ni wazo la sasa pale inabidi uchukue nyundo, kisu, ulikatekate lile wazo lilokutokea, la sivyo linabakia. Hakujui huyo. Angekujua huyo. Kwanza hajui kwamba juzi pale yule jamaa alikusalimia pale. Basi yanakukaa yale mawazo. Mwisho unaona hili deni nitalimaliza lini, mwisho unakuja kulitekeleza. Kitu ambacho nataka nisisitize na wasisitiza waumini wote tu tusomee. Na bahati nzuri kozi hii jambo limetokea wakati kozi hii ndio ipo. Kwa sababu darasa letu sisi lina mwaka wa 11 sasa. Mwaka wa 11 kila siku tutatoa mada. Lakini kipindi hiki tuko katika kutaja mbinu za kuyaacha maasi na kumpigia mweleka Ibilisi. Tuko katika mbinu hizo. Tuko katika, kwa hiyo ninavyozungumza hivi ni huruma, naona kwamba namuomba Mungu pia mimi mwenyewe asije akanieleleza kwamba nikasema hivi halafu shetani huyo aliyekuwa mjanja kuliko wajanja wote akanipiga mweleka katika njia siyojua. Namuomba Mungu unilinde kwa sababu niwapendea wenzangu mambo mema. Kwa hiyo tuje tupate haya mafunzo Al-Haramaini, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, kila Jumapili, wanawake, wanaume, Wakristo, wapagani, kila anayetaka kuja kujifunza hapa aje. Na nataka nikueleze darasa hili linahudhuriwa na watu kuanzia 1500 mpaka 2000. Kwa hiyo akateleza maskini. Kwa hiyo angejifunza akajua toba ya wafalme huwa wanatubu vipi. Hali ya kwa kwamba yeye akajiita mfalme, basi angejua ile toba atendwa vipi. Lakini kwa bahati mbaya sidhani, siku namfikishia kisa hiki, nimemfikishia in a point of no return, wanavyosema Waswahili, sehemu ambao nafsi haiwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahusia watu wote tuweze kurudi kwa ajili ya hili. Lakini hapa baada ya kueleza haya, nizungumze mambo mawili. Nizungumze juu ya wale ambao si tunavyolipokea hili jambo. Tunalipokea kwa namna ambayo tofauti tofauti. Na mimi nataka nimueleze ndugu yangu, wale ndugu zako wote ambao hawakupenda, maana alipotamka kwamba mimi narudi mjini, watu wasema hapana, nina nini, wale walikuwa wanakupenda. Naomba ujue kwamba wamekupenda sana, wala usije ukasema mbona wenyewe wanafanya maasi. Hapana, wao walipokuona umefanya lile jambo waliona mashallah mwenzetu kapata, wanatamani ubaki pale. Ni wema wako hawa, wanatamani ubakie pale pale, usitoke. Yaani kama mtu una roho njema, ukiona mwenzako kafanikiwa, unaambia Mungu msaidie hata kama mimi sijasaidiwa. Hilo la kwanza. Na pili, wanaokasirika sasa hivi pia wanakasirika kwa sababu wanaipenda dini,
Ndio.
na pengine wanajaribu kutaka kuona jinsi gani ambavyo watakunusuru. Sema elimu ya kuwanusuru watu nayo ni elimu, lazima watu wawe nao, wengine wanaweza kwenda upogo. Lakini zungumzie hili kundi ambalo linafikia kutamka kwamba kapotea huyu, potelea mbali na hivi na nini, hasira zao zafikia kutaka kuweza kutaka kumlani. Tunaomba niwaeleze kundi hili lisifanye hivyo, lisifanye hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imepokewa katika hadithi kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anakunywa pombe, akinywa pombe baada ya tubu, akinywa pombe achapwa bakora, baada ya achapwa bakora, kila kikosea anachapwa tena. Akaja siku moja mtu mmoja, mpaka lini huyu mtu atakuwa yuanywa pombe anakanywa hakanyiki, anakanywa hakanyiki, Mungu mlani. Akasema la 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 la. Mtume akamwambia msimsaidie Ibilisi kumshinda ndugu yenu. Huyu yuko katika vita na Ibilisi. Sasa msije mkamsaidia Ibilisi. Yaani yeye yuko katika mapambano na Ibilisi, afu nyinyi mkachukua petroli Yule ibilisi kashika kibiriti, nyinyi mkamwagia na petroli aungue kwa midomo yenu kumwombea laana. Bali muombeni Mungu, Mungu amuongoze. Msifanye hivyo. Mtume akasema hivyo. Na katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi gharib, imepokea kama ilipopokea na Imamu Tirmidhi na Tabarani kutoka kwa Ibn Abi Dunya an Muadh bin Jabal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, mwenye kumtahayariza mwenzie ndugu yake kwa dhambi hafi mpaka na yeye dhambi hiyo aitende. Wewe ukamwona mwenzako atenda dhambi, alafu ukasimama juu ukamnanga, basi na wewe hufi mpaka nao ufanye dhambi hiyo. Maulama wanasema kwamba qala ulama, maulama wanasema yujaza bisalbi tawfiqi hatta yartakiba ma ayara akhahu bihi, Mungu atamlipa mtu mwenye kumtayarisha mwenzake kwa dhambi aliyotenda kwa kumnyang'anya taufiki ya yeye kuyatenda mema. Yani baada pale Mungu na wewe akunyang'anya taufiki ya kutenda mema, basi hufi mpaka umtayarize na wewe ufanye ile dhambi. Lakini wadhalika idha sahibahu ijabuhu binafsihi, na hilo ni pale anapojiona kwamba yeye mi bora bwana kuliko yeye, angalia ikafanya hivi, mimi niko bora. Akiingiwa na hali kama hiyo na kujiona kwamba uko salama, basi atajikuta kwamba ataingia na yeye hafi mpaka atende dhambi ile. Lakini nieleze kwa nini hafi mpaka atende dhambi ile? Si kwa sababu nyingine, pengine ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kutaka kumtoa kiburi alichojitengenezea kwa mimi bora kuliko yule, kwa sababu kukutana na Mungu akiwa kainamisha uso anasikitia dhambi zake ni bora zaidi kuliko kukutana na Mungu akiwa anajiona ni kiburi, yeye kamudu kuyatekeleza mambo. Kwa hiyo unatakiwa sisi tusimtayarize na hilo. Ukweli wenyewe leo kama tujiangalia tutajikuta sisi tuna dhambi hivyo hivyo ambazo tumezirudia. Yeye ni mtihani wake ambao kapewa na Mungu unaofanana na cheo chake. Akifanya ibada watu wajua dunia nzima, wewe ukiswali wala hujulikani. Akifanya dhambi dunia nzima yajua. Na Wazigua na methali yao wanasema mvimba hakulu atatula hakulu. Yaani aliyevimba pakubwa akija kuja kumpasua, wampasua pakubwa pia, kwa sababu ule mjipu wake mkubwa. Sasa hiyo ni bahati mbaya, ndivyo alivyo yeye. Lakini na wewe pia uko hivyo hivyo, una vijipu vyako vidogo vidogo vimejaa mwilini, vingine wavitumbua tu mwenyewe, wapeleka mkono kwa mgongoni, wavitumbua wala mtu hajui. Hajui watu, lakini na wewe huo ndio mtihani wako, huo ndio utakuingiza peponi au kuingiza motoni.
Ndio.
Sasa katika safari yetu hii ya kurudi kwetu peponi, hatuchekani. Hatuchekani. Ukamwona mwenzako afanya vile, kubwa muombee Mungu. Muombee Mungu. Halafu muombe Mungu na wewe asije akakuangaza kwa la kwako. Muombee kwa sababu mvita. Bahati mbaya mwenzetu kapigwa mweleka. Lakini mwenzetu, mimi nakumbuka kulikuwa kuna mtu mmoja katika watu ambao nimeishi nao, simtaji jina, lakini akakafanya madhuluma mengi sana. Mimi siku moja nikaamua kwamba nikasema, bana huyu bana naye kafa, lakini alitufanyia hivi, tuko na mwenzangu mmoja alifanya hivi, alifanya hivi. Tuliposema vile, baadaye mimi akili yangu ikakumbuka, nikasema lo, unajua twamtaja maiti kwa ubaya. Mwenzangu akamwambia hapana, katudhulumu. Afu kulikuwa kuna aya ambayo tuliokuwa nayo katika vichwa vyetu, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli ila man dhulima, Mwenyezi Mungu hakubali kuyataja maovu kwa kuyataja maovu ila kwa yule aliyodhulumiwa, kuyatangaza. Tukataka tujipe aya kwamba kwa sababu tulidhulumiwa tuseme. Usiku nilipolala nikaota jigombe moja limekufa, nikaambia kuleni sasa, lakini namuona yule mtu ndio kaletwa pale kama jigombe, ambaye mkateni nyama kuleni sasa, kuleni. Haya mmesema yote, kuleni, mmesema yote ila msikitaje, tajeni yote ila kidole chake cha shahada Msikiguse, kwa sababu alikuwa na swali. Kuleni mwili mzima, si mnapenda kula nyama za maiti? Allahu akbar. Niliporudi pale kulipokucha asubuhi, niliingia oga mkubwa. Huyu ni Muislamu ambaye kuna kipindi alijinasua katika tatizo kubwa sana, kwa juhudi kubwa sana, ambao pengine si tusingenasuka, na tunaona ni wachache wenye kuweza kunasuka katika hilo. Ana imani ila kashindwa kupata ilmu ya kuweza kumshinda shetani, akateleza akapigwa chini. Kwa hiyo sisi tusimlani, ndio mafunzo ya Mtume, si yangu mie. Mafunzo tusimlani, na ili tusije na sisi tukajikuta tunafanya ile dhambi hiyo hiyo aliyoifanya yeye. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wake yeye, naomba sijui wale waliomfikishia maneno, mimi sikujua yale niliyosema mwanzo kama angemkuta, lakini alimkuta. Huenda na haya nayo atapatikana kuyabeba na kumpelekea, kwa sababu na wasiwasi katika hali kama hii, lau kama nitataka kumuona kama atakubali, kwa sababu ninahisi kuna baada ya mawazo yale aliyokuwa nao, kuna mawazo mengine ambayo jitie ushujaa, usikubali kuwasikiliza, wanakuchelewesha, kwa mbona hawakusaidii, wangekusaidia.
Ndio.
Sasa usiwe mjinga. Yakaweka pale, akabidi aweke mpamba masikioni, akajikuta kaingia katika ile, na ninavyomjua shetani ataongeza mengine. Sasa tumsaidie kwa yule shetani ambabajuke asiwe naye. Lakini naomba nimwambie, huenda mimi katika fikira zangu, na si wote ndivyo tulivyo, ni kuna ile picha ya kusema kwamba nitafanya kinitatubi, si nilitubu mwanzo, si nilitubu mwanzo, nitatubu tena. Nakubali sheria ndivyo inavyozungumza, na wale wanaosema kwamba hawezi kutubu tena, mimi nawakatalia kule, namkubalia kutubu tena kupo, kwa sababu inna Allah la yakbalu taubatal abdi ma lam yugharghir, Mungu hukubali toba ya mja muda wa kuwa hajavutia roho. Kwa hiyo toba mlango uko wazi. Katika hadithi nyingine kudusi, inna rajula amila dhanban faqala rabbi inni amiltu dhanban faghfirhu li, mtu mmoja alitenda dhambi akasema, Mungu mimi nimetenda dhambi, naomba unisamehe. Mungu akatangaza mbinguni kwa malaika, jamaa, mmemuona yule mja wangu katenda na dhambi halafu kaniomba msamaha. Anaonekana ni Mungu ambaye kajua ana Mungu aliyemuumba na anajua kwamba kuna Mungu mwenye kuadhibu, halafu anajua kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kusamehe. Huyu anajua mja wangu nimemsamehe. Akakaa thumma makatha masha, kisha akakaa muda aliyojaliwa, akaja akatenda dhambi tena. Kuja kutenda dhambi likatokea hilo hilo, akasema Mungu mmekosa mimi. Mungu akamsamehe. Akafanya mara ya tatu, Mungu akamsamehe. Sitaki kuimalizia hadithi mwisho kabisa ilikuwaje, lakini kila alipotenda alikuwa anamuomba msamaha, Mungu akamkubalia. Kwa hiyo tuba ipo, lakini kitu kimoja ambacho kinachotisha, kuna kitu kinaitwa mufajaa au mughafasa, kwamba Mungu akaamua kuchukua hapo hapo katikati ya dhambi. Liogope hilo. Mungu anaweza kuamua akakuchukua, unamchezea kwa sababu yani maneno yakija kwako, akikufikia, yakinifikia mimi, yakikufikia wewe, kila mmoja kwa dhambi yake, tusimwelekee yeye, kila mmoja kwa dhambi yake. Maneno hayo ukiyapata, fikiria lau kama unaiendea dhambi alafu Mungu akaamua, hala huyu kila anavyosikia, mfano labda ndio umesikia kipindi hiki, umeshakisikia namna hii, alafu leo hii au kesho ndio kafanya dhambi. Fikiria, je, kama Mungu akiona, ala kumbe yule namwambia hanisikii, ngoja niitoe roho yake akiwa katikati ya dhambi, utakufa kifo gani? Na wako watu ambao wamekufa katikati ya dhambi, wakiwa katikati ya dhambi. Kitu wamesema kwa maulamaa waliopita nyuma, hakuna kitu kilichowatesa zaidi kama hicho, akifikiria husnil khatima yangu itakuwaje, basi kila siku anakazana, mwisho wangu utakuwaje, hatima yangu itakuwaje, kila siku anakazana. Mimi naamini kete nzuri ya kuifikiria hapa, nadhani hata ameshaona watu chungu mzima ambao wanafanya hilo wafanyalo, ambao walifia pengine katikati ya lilo alitendalo. Nampa maneno kidogo yalikuwa mazito, afikirie, niingize fikra katika nafsi, je, Mungu akiamua afanye hivyo itakuwaje? Na baada ya kuyazungumza haya ambayo naamini kwamba alikuwa ni marefu, Na yote haya ni kwa sababu tunakusudia kuweka mambo sawa. Niseme kwamba nimuombe yeye, niombeni na nyinyi mje katika darasa letu Al-Haramaini Mtawalindi wa Shauri Moyo, ambapo hapo tutatoa mafunzo kama hayo, lakini pia tutakusaidia mengine na maombi mengine na mengine na mengine ya kuweza kukunyosha. Tutambue kwamba si ni wasafiri, tunakwenda peponi, na hapa duniani ni mti tu wa kivuli. Tusije tukashughulishwa na kivuli hicho kuliko vile tunavyoshughulishwa na pepo ambayo tunaitafuta. Nimwombe Mwenyezi Mungu ayafanye maneno yangu yameeleweka, na inshallah aweze kujalia yawe ni kamba ya kuishika tuweze kupaa hadi juu huko tunakotakiwa tufike. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana TV.